Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa utakapoijua mamlaka yako, maana yake utajua kila ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Mungu ameweka nguvu kubwa kwenye maisha yako kwa ajili ya kuzishughulikia nguvu za giza. Unapoijua mamlaka yako, huwezi ukanyanyaswa na mchawi, huwezi ukaonewa na mizimu na miungu, maana umeijua haki yako. Ukiijua haki yako, maana yake utasimama kwa mamlaka uliyopewa na utaenda kufuatilia haki zako. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, mwana wa bomba, mchana wa leo Mungu amekupa mamlaka kwa ajili ya kutetea maisha yako. Falme zote ambazo zilikuwa zimekufunga, wakuu wa giza hili, wachawi wa mwabomba waliokuwa wamekushikilia, waliokuwa wamekufunga kwenye magereza yao, waliokuwa wamekuunganisha kwenye madhabahu zao, walikutolea na kafara, walikozika nyota ya kwako. Mchana wa leo Mungu anasema ya kwamba amekupa mamlaka ya kubomoa madhabahu zao, ya kuharibu kila kazi za kwao, kuziangamiza nguvu za giza, uchawi uliofanyika kwenye maisha yako. Mungu ameachilia nguvu yake kwa ajili ya kuziharibu kila uchawi na uganga na kila madhabahu zao, lazima zibomoke kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyeko mahali hapa mwenye imani moja, madhabahu inabomoka kwa jina la Yesu Kristo. Walipokufunga wao walisema wamemaliza, hawakujua ya kwamba yupo Mungu wa mbinguni, yeye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, yeye ndiye aliyeanza na yeye ndiye anayemaliza kazi. Sikiliza nikwambie, hiyo ni kweli wamekuroga wakajua ya kwamba wamekumaliza, hawakujua yupo Mungu wa mbinguni ambaye ni bingwa wa mabingwa, yeye ndiye mkuu wa wakuu, yeye ndiye mtawala wa vitu vyote. Akisimamisha madhabahu yake, akisimamisha neno lake, akisimamisha mamlaka yake, falme zote zinaharibika. Umekuwa ni mtu wa kulia, na imefika mahali kuna watu umewalaumu ukijua ya kwamba hao ndio waliosababisha uwe kwenye hali hiyo. Umewalaumu sana. Imefika wakati umejikatia tamaa, ukijua ya kwamba wewe ni wa hivi hivi. Sikiza, Mungu yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho. Aliyeianzisha kazi huyo ndiye ataimaliza. Walioingilia katikati hao ni wapambe. Haleluya. Biblia inaniambia ukiwa hodari katika Mungu, ukiwa thabiti katika Mungu, manake Mungu anakuwa pamoja na wewe, si ndio? Unakuwa kwa Mungu na Mungu anakuwa upande wako. Biblia inasema ya kwamba adui zako watakuwa adui za Mungu. Haleluya. Kisoma kwenye ile Samueli wa pili ananiambia kwamba wapambanao na Mungu watapondwa kabisa. Manake nini? Watakaopigana na wewe, ikiwa umejiwekeza kwa Mungu, manake wewe kazi yako ni kusimama tu thabiti katika Bwana, ni kusimama katika utakatifu. Halafu Mungu anasema yeye atakupigania. Maana yake kama Mungu atakupigania, kazi yako ni nini? Ni kusimama kwenye utakatifu. Utakatifu ndiye unaokufanya uwe hodari, uwe thabiti katika Mungu. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 10 mstari wa 19, Biblia inaniambia ya kwamba Yesu anawaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Maana yake yeyote aliyemkiri Bwana Yesu, hayo mamlaka anayo. Maana yake tumepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Yeyote anayejinyenyekeza katika madhabahu ya Mungu anayo mamlaka mbinguni na duniani, anayo mamlaka katika falme zote. Hakuna mchawi atakayekutesa, hakuna mganga atakayekutesa.
Imani wamekikamata nyota yako, wameifungia kwenye kibuyu, wakaitupia baharini. Popote walipokitupia kibuyu chao, huko huko ipo nguvu ya Mungu inafuata. Hata kama wamezika kaburini, nguvu ya Mungu inaenda kufufua, inaenda kurejesha kila kilichoibiwa. Haijalishi wamemeza matumboni mwao. Ayubu ananiambia kwamba wamemeza mali, nao wataitapika tena, wataitoa matumboni mwako. Nyota yako lazima irejeshwe, haki yako lazima irejeshwe, maisha yako halisia lazima yakawe, baraka zako lazima uzikamate, chako lazima kiwe chako, haki ya kwako lazima iwe ya kwako. Hakuna mtu akutumia nyota yako. Nyota iliyotengenezwa na Mungu hakuna wa kuitumia tena. Mahali iliko nyota yako leo tunatuma moto. Sio wakati wa kulia. Huu ni wakati wa kumtazama Mungu. Huu ni wakati wa Mungu.